Wape salamu, wape, wape, wape. Wanakuja. CCM mbele kwa mbele. CCM. Wapi Mkogoti? Anakuja. Mwenye jimbo lake Kenyamanyori, mwenye jimbo lake sio mwingine Mkogoti Michael Kembaki ndani ya kata Kenyamanyori anakuja, amefika baada ya
Nilianzia siasa hapa kwenye hii miti, na naomba niwashukuru sana wana Kenyamanyori, mmekuwa mkiniunga mkono toka wakati huo mpaka leo. Niwashukuru sana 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 ndugu zangu wana Kenyamanyori. Wakati nilikuja kuomba kura hapa, kuna vitu ambavyo niliwaahidi kwamba nikipata nafasi nitahakikisha kwamba navisimamia ili viweze kufanyika. Mojawapo ilikuwa ni barabara, lakini vile vile kwa sababu barabara ilikuwa ni tabu kweli kweli kuja hapa na ndio ilikuwa kero kubwa, niliwaahidi kwamba nikipata ridhaa nitahakikisha kwamba barabara inapitika. Lakini vile vile niliwaomba kwamba mkinipa nafasi ya kuwa mbunge nitahakikisha kwamba maji ambayo yanatoka hapa Kenyamanyori yanaenda kutumika pale mjini, nitahakikisha kwamba maji hayo yanatumika hapa Kenyamanyori. Vile vile niliwaambia kwamba zahanati hiyo nitahakikisha inakuwa kituo cha afya. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Sasa naomba niseme kidogo ndugu zangu, mimi kijana wenu, nyinyi wenyewe ni mashahidi kwamba vitu vile ambavyo niliwaahidi vinatekelezeka na vinafanyika. Leo hii ukiona ndugu zangu unapita popote pale unapoweza kupita, unapita barabara inapitika vizuri. Kulikuwa na changamoto pale ya barabara ya daraja. Daraja limejengwa na sasa hivi unavuka vizuri bila shida. Kulikuwa na shida ya barabara hii hapa chini, barabara inapita na tunapita bila shida yoyote. Ndugu zangu, niseme jambo moja kuhusiana na maji. Huu mradi wa maji ambao uko hapa, ambayo ilikuwa ni sehemu ya ahadi yangu wakati naomba kura. Huu mradi ukiangalia pale umeandikwa Tagota. Huu mradi ulikuwa umekusudiwa kwa ajili ya Tagota na ilikuwa usambaza maji katika mtaa wa Tagota na Kogete. Wakati tenki linaanza kujengwa, mimi nikaona, niliwaahidi wana Kenyamanyori, hivi nikirudi mwaka 2025 nitawaambia kitu gani kuhusiana na maji niliyowaahidi. Nikabanana na TARURA yuko hapa, RUWASA yuko hapa, na maji tenki hili likaja kujengwa hapa. Na tenki hili, na mnakumbuka siku ile wakati tunakagua mradi huo na Mwenge, nilimwendea mheshimiwa hapa nikamwambia nimeona hizi DP zote zimewekwa, lakini sijaona DP ambayo inaenda shule ya msingi Mwibari, ili na watu wa Mwibari waweze kunufaika. Lengo la mradi huu kuja hapa ni kwa sababu ya watu wa Kenyamanyori, ni kwa ili na watu wa Nyametembe na watu wa Mwibari, ili watu wote tunufaike na maji safi na salama. Kwa hivyo ndugu zangu, nimesikia habari kwamba kwa nini huu mradi unaitwa Tagota. Mradi huu unaitwa Tagota kwa sababu wakati unaombewa fedha ilikuwa mradi huu unufaishe watu wa Tagota na Buhemba na Kogete, lakini kwa sababu ya mapenzi mema na wana Kenyamanyori ndio maana tukaleta huu mradi hapa, na mradi usingeweza kubadilishwa kwa sababu umejengwa hapa na mradi ule ulikuwa umeombewa kwa ajili ya Tagota, ndio maana huu mradi unaitwa Tagota. Kenyamanyori oye! Kenyamanyori oye! Kwa hivyo ninaamini na meneja RUWASA yuko hapa, nilikuwa na mbana, sasa maji yapo, mradi upo, kwa nini sasa watu wasipate maji? Amesema punde mradi huu utakapokamilika kuna fomu zitatolewa, yoyote anayetaka kuvuta maji anaenda anajaza fomu, analipa zile gharama za kuvuta maji, Anapata maji na anaanza kuoga maji kutoka juu kama ilivyokuwa tumekusudia. Ndugu zangu, hili si jambo dogo, ni jambo ambalo inapaswa mimi nichukue nafasi hii kumpongeza rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Wakati nimeenda kuomba fedha, aliridhia ili watu wa kata Kenyamanyori wapate maji safi na salama. Ndugu zangu, ukija katika upande wa zahanati ambayo imekuwa ni kelele kwa muda mrefu na ni kero ya muda mrefu, mimi nichukue nafasi hii kwanza kuwapongeza wana Kenyamanyori kwa namna ambavyo mnajitolea kuhakikisha kwamba maendeleo yanapatikana hapa Kenyamanyori. Huu mradi wa zahanati mlianza miaka mingi iliyopita, na mimi mnakumbuka nilikuwa mmojawapo wa wadau ambao nilichangia mradi huo ili uweze kukamilika. Niwapongeze sana, naomba tujipigie makofi kwa jitihada hizo. Naamini mna kiu ya kutaka kujua ni nini kifanyike ili kuhakikisha kwamba mradi huu unakamilika na huduma inapatikana hapa. Ndugu zangu, wakati tumepokea fedha ya mfuko wa jimbo, kwa sababu kamkate kalikuwa kadogo, nilihakikisha kwamba Kenyamanyori at least tunapaua jengo moja. Lakini niwaambie, mimi ninapotoka hapa ninaenda kumleta fundi ili kazi ya kwanza kupaua hayo majengo yaanze mara moja. Na tutajitahidi kuhakikisha kwamba pamoja na kupaua, lakini pia na kuhakikisha kwamba ukarabati, kupiga lipo na nini viendelee kwa awamu ili kazi iende vizuri. CCM oye! Kenyamanyori oye! Na naomba ikumbukwe fedha ya kupaua lile jengo lilikuwa ni mfuko wa jimbo, lakini lile jengo lingine kubwa ninaenda kutoa mfukoni mwangu ili niweze kupaua hilo jengo, ili kuonyesha nia ya dhati kwamba wana Kenyamanyori ninyi ni watu muhimu sana, kwa sababu mimi mwenyewe ni mkazi wa Kenyamanyori, na mimi hapa ndugu zangu, mimi mwenyewe na watoto watatibiwa hapo kwa sababu ni huduma ya jamii. Kenyamanyori oye! Kenyamanyori oye! Ndugu zangu, mimi ningependa kusema, siku moja nilikuja hapa, nilienda pale Nyamitembe na hamasisha mambo ya sensa. Kuna mambo yalikuwa si mazuri sana, lakini naomba niwaambie, maendeleo yanakuja kwa awamu, hayawezi kuja kwa wakati mmoja mbrr, kwa sababu hata sisi mtoto anapokuwa anakuwa taratibu. Tunapoongelea kuhusu jengo hili, haya majengo, hayo maboma, nimeambiwa yalianza mwaka 2010 mpaka leo hayajapauliwa. Ni kitendo ambacho si kizuri, lakini hatuwezi kufanya vitu kwa wakati mmoja vyote kwa pamoja. Naomba tu wavumilivu wakati tunaendelea kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na niwaambie, katika kipindi cha miaka mitatu, nyinyi wenyewe ni mashahidi, mambo makubwa yanafanyika ambayo hayakufanyika kwa miaka mingi iliyopita. Kweli si kweli? Kwa hivyo ninachoomba kutoka kwenu ni ushirikiano na uvumilivu ili mambo yaweze kwenda. Leo niliahidi shilingi milioni 2 pale Itembe, Nyamitembe, ili wanunue ile eneo, watatue ile mgogoro ili shule ile ianze kujengwa. Na mimi nasema haya, lile darasa nililoahidi pale ninaenda kuleta fundi aanze ujenzi mara moja, ili shule ile. Lengo letu ni kutaka kupunguza idadi ya watoto wanaosoma hapa Machori, ni kupunguza idadi ya watoto wanaosoma Kenyamanyori, ili watoto wetu wasome kwa masaa yanayotakiwa. Kwa hivyo naomba tuungane kwa pamoja ili tuweze kutekeleza haya kwa nguvu zetu zote. Na ningeomba kama mwenyekiti wa Nyamitembe yuko hapa, aje hapa, mimi nimkabidhi shilingi milioni 2 kamili. Makofi tafadhali. Kenyamanyori oye! Kenyamanyori oye! Nyamitembe oye! Wakati nilikuja pale Nyamitembe, watu walikuwa wanasema hii barabara, hii barabara. Na nimesikia pia ndugu yangu hapa anasema iweko moram. Safari moja huanzisha nyingine, na mambo yanaenda taratibu kwa awamu.
Niwaambie ndugu zangu wa Kenyamanyori, mimi kama mkazi wa Kenyamanyori ninahitaji humble time, ninahitaji ushirikiano wenu zaidi ili tuweze kwenda mbele kwa pamoja. Sawa sawa. Kwa hivyo naomba, na tumekaa mle ndani tumeweka vipaumbele kwamba kipaumbele chetu ni kuhakikisha kwamba ile zahanati imekamilika. Sasa naomba hili nilibebe kama mbunge na niwaambie wale waliokuja ofisini kwangu asubuhi kwamba swala la zahanati ya Kenyamanyori ninaenda kulibeba kama mimi na ofisi yangu kuhakikisha kwamba ile nani inakaa vizuri. Naomba, ni mengi ambayo yamefanywa na serikali, tusipeze yale ambayo yamefanywa na serikali. Yale ambayo yamefanyika katika mji wetu wa Tarime ni mengi, ni mengi, ni mengi. Ukiangalia soko la kisasa ambalo limefikia 80%, nyinyi wenyewe ni wafanyabiashara, mnaona sisi tulivyokuwa tunataabika, soko linajengwa pale. Lakini vile vile tulikuwa na shida ya maji kwa muda mrefu. Ilikuwa ni ndoto kwamba Kenyamanyori tuweze kupata mradi mkubwa kama huu. Lakini kuna mradi mkubwa wa baba yao ambalo unakuja kutoka Ziwa Victoria, ambapo maji yatakuwa mengi na safi na salama kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Kwa hivyo mradi huu mkienda pale Mugabiri, tenki inajengwa pale kubwa kwa ajili ya kujaza maji na yaweze kusupply katika mji wetu wa Tarime. Na naomba mkumbuke kwamba bomba hili lile likipita sehemu linapita kusini mashariki linaenda kilomita 12, magharibi linaenda kilomita 12. Kutoka mjini mpaka hapa haijafika kilomita 12. Kwa hivyo tutapata maji mpaka kule Komanga, wote watapata maji. Itakuwa ni uwezo wako wa kuvuta maji ili uweze kupata maji safi na salama. Mama Samia oye!
Wasikia watu wa
Kazi nzuri inayofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Lakini pia hiyo haitoshi. Kama hiyo haitoshi, ndugu zangu, kuna neema nyingine inakuja. Ule mradi wa TACTIC ambao ulikuwa uje mwaka 2027 sasa unaenda kufanyika mwezi ujao. Wataalamu wameshafika na kazi inaendelea. Mwezi ujao mradi ule unaanza. Tunaenda kujenga stendi mpya ya kisasa pale Gamasara, lakini tunaenda kupata dampo la kisasa kule Magena. Lakini hiyo haitoshi, kilomita 18 za lami katika mji wetu wa Tarime. Kwa hivyo ukipita pale Tarime, kuanzia mradi huu utakapoanza, utakuwa unatembea ni lami, lami tu, lami tu. Nani kama Samia? Ni kwa sababu ya mapenzi mazuri aliyonayo kwa ajili yetu. Nilipoenda kuomba fedha na kuomba kwamba tusogeze huu mradi uwai kidogo, na kweli ametusikia na mradi umefika. Na hata mimi sikuamini kweli huu mradi unaweza kuja kwa haraka haraka hivi. Mungu wetu ni mkubwa, amemgusa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, ameidhinisha huu mradi, sasa unakuja Tarime. CCM oye! Kenyamanyori oye! Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kama unaweza kumlaumu Kembaki ndani ya miaka 3, na kuna waliopita ikiwemo na wale wa upinzani kwa miaka 5, hayo majengo si yalikuwepo hapo? Sio zahanati ilikuwepo hapo? Si barabara ilikuwa inapita hapa? Si hayo maji yalikuwepo hapo? Kwa nini hawakujenga hilo tenki hapo? Ukimlaumu Kembaki, kumbuka pia na wapi tumetoka. Ndani ya miaka 3 tumesafiri mwendo mrefu. CCM oye! Mimi mwenyewe wakati natafuta kura hapa nilikuwa na gari ya V8, lakini ilikuwa inakwama pale mpaka nasukumwa. Lakini leo tunapita mpaka na baiskeli. Kwa hivyo tunapokuwa tunadai maendeleo ni jambo jema, lakini ujue kwamba kuna safari tumeianza na tunaendelea kusonga mbele chini ya kamanda wetu mkuu Mama Samia Suluhu Hassan. Anafanya kazi nzuri, tumuunge mkono, tumsemee mema ili aendelee kuwa na moyo ya kutujali sisi wana Tarime.